Dawa za kulevya ni miongoni mwa changamoto zinazokwamisha kutofikiwa kwa ndoto za vijana kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Leo hii tupo hapa jijini Arusha na tulipata wasaa kuzungumza na baadhi ya vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wameathirika na dawa za kulevya. Tutaangazia hapa sababu za wao kujielekeza katika matumizi ya dawa hizo, lakini nini athari zake, na tutaangazia pia upatikanaji wa dawa hizi za kulevya kwenye jamii. Naitwa Msagati Julius, karibu.
Umeona? Hata ikiwezekana kwamba ni madawa yasiwepo kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni kwa mtazamo wangu mimi ndio, kwa sababu ni kama mimi hapa hivi ni mtu ambaye naacha nakaa hata muda fulani, lakini kutokana na mazingira najikuta nimerudia. Lakini ukuta madawa hayapo kabisa. Hamna mtu asingetumia madawa ya kulevya. Mimi hapa hivi ni utundu wangu tu na company. Company ambayo nilikuwa nakaa nayo walikuwa wanatumia. Kwa hiyo na mimi nikaona mbona hawa wenzangu kama wanasikia steam zaidi yangu, hebu ngoja na mimi nitumie. Kwa hiyo nilivyotumia ndo nikaona ndo steam yangu nzuri. Sikujua kama ni kitu kibaya, kwa sababu wakati naanza madawa nilikuwa naona ni raha. Sikujua kwamba inaweza kunisababishia matatizo ya kimwili, kiakili. Umeona? Kwa sababu yani ningejua kwamba madawa yatanifanya mtu ambaye sikutaka kuwa, nisingeyatumia. Lakini nilipokuwa natumia nilikuwa naona ni steam nzuri, yanifanya najisikia fresh. Lakini pale ninapokuwa nimekosa, nachanganyikiwa. Kwenda kuchukua vitu vya watu ndio hiyo jela, mara umepigwa, mara kufanya hivi. Kwa hiyo ndio hivyo. Nishakutana na changamoto nyingi, kukamatwa huku kwenye madawa kulevya, nimeenda jela, kuiba vitu vya watu, nimeenda jela, kupigwa. Changamoto kama hizo.
Mimi nishatumia hivi vitu kwa muda mrefu, umeona, nikaenda soba ikashindikana, nikarudi mazingira yale yale akanirudisha, nikaendelea kutumia. Lakini serikali imekuja kujitahidi, tukapata tiba ya methadone ambaye ilianzia Dar es Salaam ikaenda mikoa mingine mpaka imefika kwetu Arusha. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninaye miaka 2 ndo namalizia matibabu yangu. Kwa hiyo mimi ninavyoona serikali imejitahidi kuleta matibabu, sema kuna kuwa na zile process ambazo kidogo nyingine zinawashinda watu na inatokana na tabia endelevu. Umeona, unajua utumiaji wa madawa kwanza, cha kwanza unasababisha kuwa mvivu wa kutokufanya kazi, ambaye kinakuja kusababisha kitu kuwa kama vile ulemavu fulani, yani mtu akutaka kupata hela kwa mara moja na kukaa kutumia muda mrefu, yani nipate tu hela nikae nitumie tu muda mrefu, kwa sababu madawa yanahitaji kukaa tu utumie, ikiisha tu ukumbuke kutafuta. Lakini serikali jinsi ilivyojitahidi kupata dawa hii aina methadone, si wafadhili wameleta, sisi wengine tumeweza kujitahidi kuzingatia hayo, lakini kuna process za kwenda darasani. Ukishafanikiwa kwenda darasani uende kwenye matibabu. Sasa mali inawashinda watu ni kwenda darasani, umeona? Na pia matibabu yenyewe jinsi yalivyo yanahitaji uaminifu. Maana ile dawa unapopewa ni dawa ambayo ukichanganya na vitu vingine vile vingine tena inaweza kukutoa maisha yako, yani unaweza ukafa. Unajua mwathirika wa madawa jamii inampokea kitofauti. Jamii ndio ilikuwa inahusika zaidi kuweza kumpokea mtu kwa mikono miwili, sio kwa kumkataa. Kwa hiyo kata Unga Limited ina staili ya kumpokea mtu, kwa sababu pia waathirika wengi sio Unga Limited tu, wako wanaotoka mikoa ya watu, wako wanaotoka nje ya mji huu, wako wanaotoka mitaa ya watu, umeona ni wengi. Kwa hiyo sasa kata hii ni ile tu labda ina upendo, haiwezi kumtenga mtu. Unajua kijana wako sio madawa haya tu, hata bangi. Yuko mtu amevuta bangi siku hii moja na akawa kichaa. Unaweza ukamwona mtu amepita barabarani na libobo la mfuko ukacheka wewe, si ndio? Lakini angekuwa mtoto wako usingecheka, au angekuwa ni jamii yako usingecheka, ungelia. Umeona? Au roho ingekuuma, ungemtafutia tiba. Kwa hiyo kata Unga Limited labda ndio nachukulia hivi, naona hiyo ni mwanajamii tu, kwa sababu wako watu wa huku wameathirika.
Lakini pia nimepata nafasi hapa ya kupiga story na rafiki yangu kama unavyoniona hapa, ambaye pia ni mwenyeji na mkazi, yani boni here here Arusha hapa. Tuzungumze kuhusiana na swala zima la matumizi, athari, lakini pia kwa nini vijana wanajielekeza katika matumizi ya dawa za kulevya. Je, mtu ambie kwa uzoefu wako, labda unafikiri ni inakuwaje kwaje mpaka kijana akafanya tu uamuzi wa kujielekeza katika matumizi, kutumia dawa za kulevya za aina mbalimbali?
Sasa unakuta watu hamna ajira, watu hawana kitu, makampani nini. Kwa mtu anajikuta tu ashatumia madawa ya kulevya kutokana na malezi pia, familia haina kitu.
Kwa hiyo anajikuta kashaingia tu kwenye magrupu ya madawa ya kulevya.
Uhalisia wa madawa ya kulevya kama unavyoonekana imekuwa ni tatizo au tatizo sugu. Lakini kinachotusikitisha ni kauli inayotoka kwamba hawa wana pesa nyingi. Sijui wana pesa nyingi kuliko serikali au wana pesa nyingi kama ipi? Maana tunaona wanaofanya hii biashara ni hohehahe kabisa, tena asilimia kubwa sana vijana wanauza madawa hapa. Hata uwezo wa kulipa kodi ya nyumba hawezi. Sasa tunajiuliza hizi pesa nyingi ambazo wanazo mpaka serikali inashindwa kudhibiti jambo hili ni nini? Na kingine, inaonekana hao wanaofanya hii biashara au wanaofanya hii kazi ya kudhibiti hili jambo hawana ushirikiano karibu na wananchi. Na kama wangelikuwa na ushirikiano na wananchi, nadhani tungeliwaeleza kila kitu ambacho kinavyokwenda. Kwa mfano, hapa vijana ambao wanauza madawa ni madawa yanayotoka Dar es Salaam. Na vijana wanaouza madawa kutoka Dar es Salaam ni vijana wanaotoka hapa hapa Arusha, ndio hao wameshikilia huo mkondo wa madawa. Sasa unaandika majina, anakuja anakuambia andika majina, unakuja andika majina, yani inakuwa ni kitu ambacho kinazoeleka. Lakini huoni hatua inayochukuliwa. Na tunavyozungumza mpaka hivi sasa, tangu hayo waanze kukamata, hakuna hata mtu mmoja ambaye amehukumiwa hata siku tatu. Aende mahakamani ahukumiwe hata siku tatu, hakuna. Lakini kuna watu wamekaa jela wana mwaka jela huko. Hawajapelekwa nani, kama wanakwenda mahakamani, lakini bado hawajahukumiwa na wana zaidi ya mwaka jela. Sasa tunajiuliza, huyu kama anaweza kakaa magereza mwaka kwa sababu ya kuuza madawa kulevya, lakini mwingine anauza mtaani huyo huyo hakamatwi. Sasa hapa ziko sheria kinzani.
Katika kudhibiti athari na madhara tokanayo na matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana hapa mkoani Arusha, serikali kwa kushirikiana na wadau kutoka taasisi na mashirika binafsi wameendelea kuwajengea uwezo waraibu na waathirika wa dawa hizi za kulevya katika vituo mbalimbali mkoani hapa.